Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, sote tunakumbuka kipindi Dar es Salaam Young Africans wakiwa na uhaba wa magoli kipa kufuatia kipa wao wa kimataifa Djigui Diarra kwenda katika michuano ya kimataifa ya AFCON kwa takribani mwezi mzima, kitendo kilichopelekea Yanga kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta saini ya golikipa ambaye angewasaidia katika kipindi hiko kigumu cha kumkosa golikipa wao Djigui Diarra. Yanga waliingia sokoni na kuipata saini ya golikipa wa Mtibwa Sugar Aboou Twarib Mshery, kipa ambaye amewasaidia Dar es Salaam Young Africans hadi kufika hivi sasa. Mshery alianza katika michezo michache wakati Diarra akiwa kimataifa, na hatimaye siri imefichuka kuwa Yanga wanashutumiwa kutokuwalipa Mtibwa Sugar pesa ya usajili ya golikipa wao wa zamani huyo Aboou Twarib Mshery. Katika mahojiano aliyoyafanya msemaji wa Mtibwa Sugar Thibias Kifaru na Wasafi FM, alisema maneno yafuatayo: yalifanyika makubaliano ya pande mbili, tukiamini Yanga ni watu wazima na watatekeleza mkataba unavyosema, lakini mpaka sasa hatuna hata mmoja lililofanyika. Tangu Januari mpaka sasa hatujaona kitu. Mbaya zaidi, mawasiliano yetu na wao sio mazuri na hatukutaka haya mambo yafike kwenye vyombo vya habari. Lakini kinachofanyika sasa ni sisi kuwatafuta wao, lakini ilitakiwa wao watutafute sisi. Hii ni kama tunawabembeleza juu ya malipo ya Aboou Twarib Mshery. Tunaendelea kuwasubiri na tutakuwa wapole, lakini hawajafanya vile ambavyo tulitarajia. Mtibwa Sugar tumetoa vijana wengi kwenda Yanga, kikubwa watazame makubaliano yetu na wao. Huyo ni Thibias Kifaru, msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar, wakati akifanya mahojiano na kipindi cha michezo cha Wasafi cha Sport Arena cha Wasafi FM. Baada ya Dar es Salaam Young Africans kufanya tukio hilo, wachambuzi mbalimbali wamekuja na maneno mbalimbali, lakini kama ilivyo kawaida kwa mchambuzi Oscar Oscar amekuja na baadhi ya kauli za kuchekesha juu ya Dar es Salaam Young Africans. Kauli ya kwanza ya Oscar Oscar ameandika ya kuwa itabidi tuuze ng'ombe wa Mayele ili kulipa deni la Aboutwalib Mshery pale Mtibwa Sugar. Comment nyingine aliyoiandika Oscar Oscar, mchambuzi wa TVE pamoja na EFM, amesema ya kuwa Yanga ndio timu ya kwanza kudaiwa tangu tuingie mwezi Machi 2022. Huku kauli nyingine ambayo ameiandika mchambuzi huyo wa EFM pamoja na TVE Oscar Oscar ameandika ya kuwa Simba wanavyojikausha utadhani wao hawadaiwi point 11 na Yanga, deni ni deni tu. Nahitaji wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya Habari Kwanza uweke maoni yako hapo chini. Nahitaji komenti yako katika upande wa comment section hapo chini ili kujua maoni yako juu ya kitendo hichi cha Yanga kutokulipa pesa ya usajili ya golikipa wao wa sasa Aboou Twarib Mshery. Endelea kubakia Habari Kwanza, Habari Kwanza, habari kwa wakati, ili tuweze kukujuza habari mbalimbali za michezo na burudani.